Sina cha kuongea na wewe Maya. Yaani mimi kuongea na wewe ni kama vile kutwanga maji kwenye kinu. Yaani kama vile sio muelewa, ila unatafuta vitu vyako vya kuelewa. Na kwa kuwa mimi na wewe tayari tumeshaachana Maya. Yaani kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana mambo yake. Uko busy na kazi na mimi niko busy na mambo yangu. Sitaki tena tuzungumzie haya mambo. Ha? Dada, ukiachwa achika. Vipi mbona king'ang'a sana wewe? Una shida gani kwani?
Alvin jamani. Kweli mimi nataka nikufanyie surprise kama watu wengine hapa ofisini.
Kwa hiyo mimi ni kama hao watu wengine hapa ofisini, si ndio?
Jamani babangu, mbona kama unataka kukuza mambo?
Hebu naomba uniambie ukweli Epi. Wewe ulikuwa unajua kwamba unakuja kazini tangu lini? Hizi taarifa ulikuwa nazo tangu lini?
Ni jana mchana. Muda ule nilipotoka kupigia wewe simu, Madam Mana akawa amenipigia. Kwa hiyo akaniambia leo nirudi kazini.
Hey. Hey. Jamani. Kwa hiyo jana usiku wakati tunazungumza pale, ukawa unanichora tu, unanichora tu, si ndio?
Na mnaongea kama mko karibu sasa hivi.
Eh.
Oh. Hamjaonana kwa muda mrefu. Itakuwa amekuja kusalimia. Okay, niambie. Imekuja mpaka umrudishe ofisini?
Epi ndo nani?
Mwenyekiti chake pale mapokezi.
Kiti? Ile meza ambayo imewekwa pale?
Ndio. Yaani naona mabosi wamejibu maombi. Wameona kabisa yule Viola hawezi kazi. Na wameamua kumrudisha Epi mwenyewe.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa.
Unaenda wapi?
Muda kula huo, nenda kula.
Na hapo namwacha nani?
Patabaki penyewe.
Na mgeni akija atapokelewa na nani? Kama secretary, hutakiwi kuacha sehemu yako wazi. Kwa sababu huwezi kujua nani atakuja au nani atapiga simu usipokee. Nilipokuwa mwenyewe, nilikuwa nabeba chakula changu kwenye container na kuja kula hapa, ili nisiache sehemu yangu wazi.
Kwa hiyo, unataka nisiende kula? Mbona kama unataka kuniburu?
Viola, nimeambiwa nikufundishe kazi. Ndicho ninachokifanya. Nenda kula nusu saa tu, nikirudi na wewe utaenda.
Unaenda kula?
Ndio.
Twende basi.
Sawa. Nakuja sawa.
Yaani ofisi ilikuwa imepoa sana pasipo wewe, sio siri.
Mariam, jamani nimekumisi.
Hey, mwe nilikumisi pia shoga yangu.
Lakini sikuona hata simu zenu.
Yaani tusamee tu bwe, tulikuwa tuko busy hatari.
Na kweli mlikuwa busy maana.
We nawe una timing mbaya sana. Nilikuwa nataka nimpe habari moto moto alizozikosa.
Ah. Usisahau kumwambia na ile siku ambayo uliolewa wakati tunamwaga la zake afu tunakaribisha kina Lili. Aliongea mengi huyu. Sio nikwambie.
Wewe. Kweli? Jamani natamani ningekuwepo. Nilikosaje jamani ubuyu kama huu?
Yaani Ana asije akalewa tena, la sivyo watu wote watakuwa wanaokota siri zao barabarani.
Kwani lazima uanzishe mambo ya zamani lakini? Jamani, tunachelewa kwenda kula.
Halo mume wangu,
Halo mke wangu, vipi, uko busy sana?
naweza kuongea? Kuna tatizo?
Hapana. Unadhani unaweza ukapata muda leo ukaondoka kazini mapema tuende tukapate chakula cha jioni? Nice.
Kuna kazi namalizia, nikiwahi kutoka nitakujulisha.
Sawa.
Beka hana mpango wa kuondoka hivi karibuni, na mimba inaendelea kukua. Nitafanyaje? Itabidi nifanye kitu kabla hajagundua.
Mbona uko mwenyewe?
Hepi ameenda kula. Namsubiri na mimi niende. Au Neli unaweza kaniletea chakula?
Mimi nadhani ungemsubiria tu yeye pia aje. Halafu atakupokea na utaenda kula. Oye Alvin, tuondoke.
Wewe, kwani umegombana na Neli?
Hapana. Mimi mwenyewe namshangaa, ananikwepa tangu asubuhi.
Una uhakika?
Ndiyo.
Sasa ni kwa nini akukasirikie kama hujamfanyia kitu chochote?
Sijamfanya kitu jamani. Mbona unielewe?
Ah, hamna. Mimi nilikuwa najaribu tu kutaka kujua kilichotokea. Usitaki kuniletea makasiriko yako bwana. Ah, kwa heri.
Nani aling'ang'ania kutaka kujua? Lakini kwa nini Neli ananikasirikia? Au atakuwa na stress tu za kazi.
Amadukula.
Nenda tu, kuna kazi bado namalizia hapa. Leo sidhani kama nitatoka.
Umeanza tena. Nilizani tushamaliza hili. Hebu jali afya yako kwanza. Unaweza kujituma na kupozea afya yako. Siku ukipata madhara na kufa, kampuni haitosimama kwa ajili yako. Wataajiri mfanyakazi mpya na kuziba nafasi yako, na maisha mengine yataendelea.
Najua mpenzi, ila hili ni muhimu sana. Wewe nenda tu. Kuanzia kesho nitafanya tulichokubaliana. Sawa?
Nikuletee nini?
Utakachokula wewe na utakachokula mimi.
Aha. Kwa hiyo vipi? Unaniambia ama ya Ngoswe tumwachie Ngoswe?
Hakuna cha kuongea Alvin.
Sawa, mimi nitatulia. Sitaki kuonekana mbea ama mpelelezi bure. Nitulie zangu tu.
Sio hivyo kaka. Najaribu tu kuweka mambo sawa kichwani kwangu kwa sababu nina mawazo sana ndugu yangu.
Mmerudi?
Ndio, naona na wewe unaenda.
Ndiyo, hepi ndo kanitoa sasa hivi. Baadaye.
Haya, poa bana. Hivi huoni kama unazidi mshikaji wangu? Eh? Mimi nilikwambia kwamba usiweke tu mazoea naye, ila sio mkatae kabisa. Ah, asa mbona umemkataa ghafla hivi? Wewe unadhani anajisikiaje?
Sio hivyo kaka.
Sasa kumbe ni nini?
Nishapiga pale. Nimelala naye yule.
Eh?
Eh.
Usiniambie. Umelala naye?
Ndio.
Lini sasa hiyo? Jana?
Ndio. Nilipofika nyumbani kwangu alinitafuta. Na baada ya kunitafuta mimi nikamwambia aje. Kwa hiyo mambo ndo yakawa hivyo.
Ah! I say. Mwanangu umejua kuupiga mwingi. Umecheza pale kama Ronaldo au sio? Sasa kwa nini unamkasirikia? Alikulazimisha kwani? Sasa mwanangu, wewe uliamua kuwa wa moto. Kuwa wa moto. Umeenda kumpiga mtoto mzuri kama vile mtoto mkali. Baadaye ukae hapo unarukaruka kama ndama, sasa hivi unanuna. Au show haikuwa kali. Kuenjoy nini? Eti.
Unajua nini mshikaji wangu? Yaani kiukweli kilichoweza kutokea mimi sikutaka kabisa kitokee.
Mimi nilikwambia Neli na ukaniambia umeamua kuwa wa moto. Haya, sasa hivi unajutia nini sasa?
Lakini vyote nilifanya kwa sababu ya hasira tu. Lakini ingekuwa hivyo wala nisingethubutu kugusa mwanamke au hata kuruhusu karibu naye kabisa. Lakini sasa hivi kiukweli najutia kwa nilichokifanya. Niligombana na Maya jana. Kwa hiyo mimi nikaamua nimkomeshe tu.
Haya sasa. Waswahili wanakwambia hasira hasara, ila upande wako imegeuka kuwa hasira faida. Umepiga mtoto yule. Unanuna sasa hivi.
Kitu gani hicho? Hiyo ilikuwa ni kutoana stress tu. Hakuna kitu kingine chochote kile.
Kweli tena mzee. Ona mtoto wa watu sasa hivi ameshapata matumaini. Kapandisha matumaini, kama alikuwa na matumaini kiasi fulani sasa hivi yameongezeka. Anajua sasa hivi wewe na yeye ni kitu kimoja. Wewe ni wa kwake. Swali ni moja unalotakiwa kujiuliza Bwana Neli. Je, na yeye pia alikuwa anajua kwamba mchezo mliocheza ulikuwa ni wa kutatua stress? Kufuta stress kichwani, kujiburudisha kwa sababu una stress eti.
Sawa, kama atachukulia kivingine basi atajua mwenyewe.
Sawa. Ila yangu mimi ni macho na masikio. Nasubiri mtakavyoendelea kuwa na huo mtanange wenu.
Sasa kuna maneno mengi. Hem, twende ndani tukaendelea na kazi huko.
Hivyo
Niko vipi?
kama umekamatwa ukiiba,
Lakini sipendezwi na hii tabia Ana ya kunifuatilia fuatilia.
kwa sababu nyendo zako zinanitia mashaka mpendwa.
Mashaka ya nini? Sijawahi kufanya kitu chochote, ila kila kitu unanitilia mashaka.
Ni makelele ya nini?
Si huyu Ana katoka huko anakotoka, anafika panaanza kuniambia mimi sijui mwizi. Mara matendo yangu yanatia mashaka. Ukiangalia sijawahi kumfanyia kitu chochote, ila anaanza kunitilia mashaka kila muda na kunisingizia tu mambo ya uongo.
Ni sina mpenzi basi nilie, maana mzito akiguswa tu anajikunja kama jongoo, eti unaenda kushtaki kwa mabwana zao.
Hivi una matatizo gani wewe? Kwa nini unapenda kufuatilia sana mambo ya watu? Kwa nini usifate yako? Unapenda sana kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Nimeongea ukweli kwa sababu huyo mwanamke wako sivyo alivyo. Nimemkuta yuko na faili lako mkononi.
Lilikuwa limeanguka chini, nikaliokota na kulirudisha mezani.
Oh, kwa hiyo faili limekuwa na miguu mpaka linatembea na kuanguka lenyewe pasipo kuguswa, si ndivyo?
Muda wa kula ilikuwa nusu saa tu Viola.
Nilichelewa kumaliza chakula.
Basi jitahidi uwe unawahi kumaliza. Sawa. Hili faili nimelipitia. Linaonekana lina haraka. Kwa hiyo linatakiwa lifanyiwe kazi. Liende kwa Madam Nice kisha kurudi kwa Ana leo leo.
Nalifanyia sasa hivi.
Liende kwa Madam Nice saa ngapi sasa? Hivi ni saa 9 na muda wa kazi kuisha ni saa 10. Na ni lazima Ana alipitie. Na Ana asipolipata leo, lazima atakuja kuliulizia. Na akija kulikuta bado hujamaliza, lazima atakupigia makelele. Shauri yako.
Nalifanyia sasa hivi.
Makelele ya nini?
Hiyo ni sauti ya Ana.
Sasa hapo cha ajabu nini Ana? Faili kuanguka na kuliokota kuna ajabu gani?
Hebu niambie hiki, ulivyoondoka uliacha mafaili yako vibaya kiasi cha kwamba yaanguke yenyewe? Nimekaa nayo kwa muda mfupi na najua ni namna gani unapenda kuweka vitu vyako sawa. Hivi ni mimi tu naona matendo yake hayalidhishi?
Inatosha Ana. Sijui una matatizo gani wewe na Lili. Lakini naomba uache kumfuatilia.
Kwa nini unapenda kunifuatilia sana? Sijawahi kukosea kitu chochote mimi.
Makelele ya nini?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Unajua Alvin, yaani sikutegemea kabisa kama Eric angejihusisha na masuala ya wanawake ndugu yangu.
Hapana, inavyoonekana kwamba alikuwa anamtetea mwanamke wake dhidi ya Ana.
Lakini angeacha tu mambo ya wanawake. Mimi nafikiri wangeamaliza tu wenyewe.
Unajua nini Neli? Ukiona mwanamke wako anaonelewa, ni lazima uingilie tu. Na isitoshe kama unavyojua penzi jipya lile. Siku zote mwanaume anapokuwa yupo kwenye mahusiano na mwanamke, wanavyoanzisha mahusiano, huwa anajaribu kufanya vitu vingi sana kuprove kwamba yeye ni mwanaume sahihi. Hata vile vile kwa mwanamke. Kwa hiyo jamaa anachokifanya ni sahihi kupambania penzi lake jipya.
Sijui.
Kuna nini? Mbona sura yako imekuwa kama umemeza ndimu?
Viola.
Anataka nini?
Anauliza kuwa leo tukutane wapi au aje nyumbani kwangu.
Nilikwambia mimi, nilikwambia bwana kijana, bwana mdogo, nilikwambia.
Nitaongea naye.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa.